Shule hii ilianzishwa kwa lengo la kuwapatia elimu watoto wenye asili ya bara la Asia ambao waliishi Tabora na mikoa jirani magharibi mwa Tanzania. Wakati huo elimu ilikuwa ikitolewa kwa ubaguzi mnamo mwaka 1957. Mahafali ya 66 kidato cha 4 leo yanawavuta baadhi ya wanafunzi wa zamani ambao wamenufaika na elimu baada ya serikali kuitaifisha shule hii na kuiweka mikononi mwake ili kila mtoto akapata haki ya kupata elimu, ambapo viongozi wengi ndani ya serikali ya Tanzania wamepita hapa. Baadhi ya viongozi hawa wamerejea tena shule yao ya zamani na kufurahika na wahitimu wa kidato cha 4 wa sasa. Furaha hii bado haijaficha changamoto zozote zinazoikabili shule hii kongwe ya serikali. Ni kama koti tu la kuazima ambalo halijastiri maungo, shida iko pale pale. Ukosefu wa maji na mambo kadha wa kadha yanagharimu muda wa masomo wa wanafunzi, kama anavyotueleza mkuu wa shule ya Kazima Sekondari Elizabeth Masanja.
Wanafunzi hawa hutumia muda wao mwingi kutafuta maji maeneo mbalimbali jirani na shule ya sekondari Kazima. Hivyo hii husababisha hata wanafunzi kupoteza vipindi vyao. Tunaomba kwa macho yako ya huruma, mgeni rasmi, kama itakupendeza, uone jinsi gani ya kuweza kutusaidia na hata serikali kwa ujumla, ili tuweze kupata chanzo mbadala cha maji.
Mgeni njoo mwenyeji apone. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Geita Zahra Michuzi amewaongoza baadhi ya wanafunzi wenzake wa zamani wakiwemo wakuu wa wilaya, madaktari na hata watumishi wengine wa kada mbalimbali ndani ya serikali kuja kuishika mkono shule yao.
Mwalimu wetu mkuu na mlezi Head Mama, umetoa changamoto nyingi sana ikiwemo swala zima la maji. Tunatambua maji ni uhai na maji ni kila kitu, itufanye sisi tupate maji, tukae shule na tuweze kujifunza. Nimesikitishwa kusikia maji yanakuwa adimu mpaka tunapoteza muda kwenda kuyafuata. Kwa umoja wetu mama, tunakuchimbia kisima. Umoja wa wanafunzi waliomaliza shule hii ya sekondari kwa miaka tofauti, tunaenda kuchimba kisima shuleni kwetu na kupunguza kama si kumaliza tatizo hili. Mama, umeweza kusema kwamba vitabu na upungufu kutokana na lile janga. Tumekuletea vitabu vya masomo ya sayansi 200 kwa muda mfupi. Mama, umelia tena, umesema hauna internet. Kabla hatujaondoka Tabora tutahakikisha TTCL wamefunga internet hapa. Mama, haya yote tumeweza kuyafanikisha kwa sababu tulizaliwa hapa. Tuliweza kufanikiwa tulikofanikiwa kwa sababu tulipita mikono salama ya ninyi walimu wetu na wazazi wetu. Tuliweza kuwa na nidhamu, tuliweza kuwasikiliza, tulipokosea mliturekebisha. Niwaombe wazazi, mtoto anapokosea akirekebishwa na mwalimu kwa viboko viwili vitatu, unakuja unamwemea mwalimu? Hapana, tuzungumze.
Kwanza wazazi tupige makofi mengi, piga makofi.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.